He stayed in the wilderness.
Umenunua tu nguo mpya ya kwanza,
You have bought a new clothes the first time.
umesha post, utaishi, utakaa miaka yako utapoteza.
You have posted. Your years, you lose it.
Ficha mambo yako.
Just hide your things.
Geukia mtu mwambie, acha kushindana na watu, ficha mambo yako.
Do not compete with the people, just hide your things.
Hebu muulize, wewe umemwelewaje Shepherd hapo?
How have you understand, Shepherd?
Kuna watu sasa tunajua siku zile wana amani, siku zile nyumba zao hazina amani, tunawajua.
We know that there is their peace. There is the house has no peace.
Hata sio roho atuambie, Facebook tu inatuambia tayari.
It's not the spirit, it's just Facebook. It tells us.
Hata roho atuambii tena. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akushangaze, ficha mambo yako.
May God amaze you. Just hide your thing.
Kuwa mtu wa kuzuia kujiinua kabla ya wakati.
Be a person of hindering, not gratifying yourself before time.
Alikaa jangwani mpaka wakati ulipofika.
He stayed in the wilderness till this time came.
Kemea pepo moja tu.
I cast one spirit.
Shafunga tai nyeupe hapa.
You have tied a white tie.
We sasa ni bishop.
You are a bishop.
Usijiinue bado.
Do not gratify yourself yet.
Geukia mtu mwambie bado.
Not yet.
Mpaka maandiko anasema Samuel akaitwa mara ya kwanza, akaenda kwa baba yake akamwambia, baba umeniita?
He was called the first time. Have you called me? No.
Rudi kalale.
Go back and sleep.
Mara ya pili, rudi kalale.
The second time, go back and sleep.
Mara ya tatu bado anatii.
The third time, he still obeying.
Baba yake wa kiroho akamwambia, enda sasa uitike useme naam, niko hapa.
His spiritual pastor, go now. And son says, yes, I'm here.
Binti ulioko hapa, ukipata mchumba kabla hujaenda kwingi, mlete kwa mtumishi wa Mungu, tumpige kamera, tumuulize maswali mawili, tuone kama kweli atakufaa.
Daughter that you are here, if you get a fiancé, before you go to many places, bring you to the servant of God so that we can camerize him and ask him such questions and see if he's fit for you.
Unamleta wakati umeshaenda kote, ameanza kubadilika, unampeleka kwa pastor.
You bring the time you have gone everywhere. When he changes to get taken to pastor,
Afufuki huyo. Kuna uchumba haufufuki hata umpeleke kwa pastor.
there is a fiancé that is not revived even if you take it to pastor.
Mumeishi pamoja, mumeshaenda mpaka Nairobi, mmeenda mpaka Ukunda, mmemaliza kila kitu.
You have lived together. You have gone to Nairobi. You have gone to Ukunda. You finish everything.
Sasa unaona ashiki simu tena.
He's not answering the call.
Unakumbuka Shepherd ni pastor wangu, ni mtumishi wa Mungu, anatumiwa na Mungu sana.
You remember Shepherd is my pastor. He's a servant of God who is used by God more.
Mpaka unaanza kupost picha zangu, oh, hafufuki.
Then you start posting this picture. He's not revived.
Sema fire.
Fire!
Huwezi mtangulia Mungu tena umrudie.
You cannot go ahead of God and go back to him.
Unamwacha Mungu tena unamrudia.
You leave God and go back to him.
Tembea na Mungu.
Walk with God.
Usimwache Mungu, tembea na Mungu.
Do not leave God, walk with God.
Peleka yeye kwa pastor, apeleka kwa wazazi kabla hajafanya lolote.
Take him to the pastor. Take him to the parents. Before doing anything.
Wasanii ni wengi sana kwa sasa.
There are many people today.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ili maisha yetu yawe salama,
For our life to be saved,
early exposure huleta shida.
early exposure brings fall.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo number 1 tumesema ni bitterness.
The first thing we said, it is bitterness.
Number 2 ni bitterness. Bitterness.
Bitterness.
Nasikia nirudie kwa ndani zaidi.
I repeat it again.
Imesababisha miaka wengi ikapungua.
It has led many years to,
Bitterness humkula mtu ndani.
it hits inside.
Inasababisha sura yako inakuwa nzee.
It led to your face to be old.
Ina madhara mengi.
It has many consequences.
Bitterness huleta magonjwa sugu.
It brings the incurable diseases.
Unaanza kumelewa na magonjwa sugu.
You have the critical diseases, not forgiving.
Kutokusamehe, kuwa mtu wa kukasirika mara kwa mara,
A person of anger,
inaleta shida nyingi.
it brings many problems.
Haleluya.
Amen.
Jinsi ya kushinda haya yote.
How to win all over these?
Number 1, 1 Corinthians chapter 13 verse 5.
The first thing. Wakorintho wa kwanza mstari wa 15 mstari wa 5.
Kuwa mtu wa upendo usiohesabu mabaya.
Be a person of love.
Kuwa mtu wa kupenda watu
Be a person of loving people because of their good
kwa ajili ya mazuri yao na yale yote walio na madhaifu yao.
or with their weaknesses.
Maandiko anasema 1 Corinthians chapter 13 verse 5, it says, twende kwa haraka.
Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, au hesabu mabaya.
Hauoni uchungu. Upendo. Upendo hauhesabu mabaya. Number 2,
The second thing,
ukitaka kushinda hiyo hali, tambua ya kwamba tambua shida ulio naye, tambua weakness zako,
if you want to defeat that situation, know your weaknesses.
jua madhaifu yako, na hapo ndio utaweza kujisaidia.
Know your weaknesses, and that's why you will help yourself.
Hallelujah.
Amen.
Number 3, jikumbushe kila siku maisha yako sio adui, bali mawazo yako ndio adui.
The third thing, remind yourself every day, your life is not your enmity. Your thought is your enemy.
Ukitaka kushinda roho ya stagnation, maisha yako sio adui yako.
If you want to win the spirit of stagnation, your life is not your enemy.
Maisha sio mabaya.
Life is not bad.
Mawazo yako ndiyo yana shida.
Your thoughts are bad.
Shughulikia mawazo yako.
Deal with your thoughts.
2 Corinthians chapter 10 verse 4.
Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 4.
Utasoma na itakusaidia.
You read and it will help you.
Yaani badilisha unavyowaza.
Change the way you think.
Badilisha hata na mipango uliochukua.
Change even your plans that you took.
Anza kupangua vitu ambavyo ulivifanya wakati uko bitter.
Just unplan the things you did when you are in bitter.
Anza kuzitubia vitu ulizozifanya ulipopitia hali ngumu.
Start just the things that when you pass bitterness,
Anza kupangua na kuanza kujenga upya maisha,
start making a life again, and you'll be successful.
na utafanikiwa. Number 4, amini katika neno la Mungu.
The fourth thing, believe in the word of God.
Kama unataka kushinda, amini katika neno la Mungu.
If you want to win, believe in the word of God.
Mathayo mlango wa 25 mstari wa kwanza.
Matthew 25, verse 1.
Maandiko yanaongelelea kuhusu wanawali nikimalizia.
The Bible is talking about their daughters.
Hawa ni watumishi wa Mungu ambao walipewa fursa ya kufanikiwa.
They are servants of God that were given opportunity of success.
Maandiko yanasema
The Bible says
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
ehe, ndiyo,
Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
ndiyo,
Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao
Bali wale wenye busara walitia mafuta kwenye vyombo vyao pamoja na taa zao.
pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele. Haya, bwana harusi. Ndiyo,
Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao.
aha, ndiyo.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara,
Wale wapumbavu wakaambia wenye busara,
tupeni mafuta yenu kidogo
tunaomba mafuta yenu ndiyo.
kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Oh God.
Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi.
Ndiyo. Ndiyo.
Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao.
Wakaambiaje? But the wise replied, there will not be enough for us and for you. Yeah. Kuna vitu huwezi share.
there are things that you cannot share.
Iliumbwa iwe yako peke yako.
It was Christ to be yours only.
Wale wapumbavu
Those foolish ones, they ran.
wakakimbia. Historia inanifundisha kitu cha ajabu, ya kwamba walikuwako 10 na walikuwako na mataa, lakini watano hawakuwa na mafuta ya kutosha.
The history teaches us an amazing thing. They were 10 and they had lamps. But the 5 of them, they had no extra oil.
Sijui nani alituandaa, nani alitudanganya ya kwamba maisha ni marahisi vile watu wanafikiria.
I don't know who prepared us. I don't know who lied to us. That life is easy the way they think.
Mafanikio ni marahisi.
Success is easy.
Mafanikio sio 1 + 1 = 2.
Success is not 1 plus 1 is 2.
Ni lazima pia tujiandae katika mafanikio yatakayokawia.
We must prepare ourselves in the success that will be delayed.
Hapa katikati yetu kila mmoja wetu anaamini atafanikiwa kesho.
In the midst, everyone believes he'll be successful tomorrow.
Hiyo nitapata hiyo nyumba.
I'll get the house.
Nitapona kesho, leo leo.
I'll be healed tomorrow.
Lakini je, umejiandaje kuhusu labda ikichelewa?
How prepared are you about if it is delayed?
Hebu muulize mtu, umejiandaje?
How are you prepared?
Labda huo muujiza ukichelewa, umejiandaje? Huyo mtu akichelewa kubadilika, je, una mafuta ya kusaidia kustahimili na yeye bado?
When the person is delayed not to change, do you have extra oil to help him?
Wengi tunaendeaga matatizo yetu.
Many go to our problems.
Maandiko yanasema
The Bible says
walikuwa hawana mafuta.
they had no extra oil.
Wala sio kwamba walikuwa hawana mafuta, walikuwa kuna mafuta machache.
Not like they had no oil. They had just few of it.
Unaweza, watu wenye mafuta madogo ni watu aina gani?
People who have few oil, who what are those?
Wanaotamani miracles.
They yearn for miracles.
Maisha nimeja kuyagundua.
I've known that life, there is a part of miracle, and there is a part of long distance, of a long distance.
Kuna part ya miracle na kuna part ya long distance. Ya long distance 10 years una fight, unabadilisha, unavumilia.
The 10 years, you are fighting, you are changing, you are enduring the spirit of patience.
Hapo ndio sasa tunda la uvumilivu unachukua. Unabadilisha leo inasogea, unarudisha huku leo, kesho unarudisha hivi, kesho kutwa, na ndio inaitwa maisha.
You change today, you just take it. Tomorrow you put it in.
And it is called life.
Hallelujah.
Amen.
Linaitwa maisha.
It is called life.
Haikuwaji na siku moja tu.
It is not happened one day.
Vumilivu ndio huyakamilisha.
On the patient ones that complete it.
Wakakosa mafuta ya wale wanawali wengine watano, yakawaka kwa muda mrefu, kwa maana walikuwa na mafuta kwa taa, lakini pia walikuwa na extra oil, extra oil ya kuwasaidia hii kiisha, kama mambo bado hayajatokea, nitaongeza na hii, nitaongeza na hii, nitaongeza na hii.
They lacked oil. The other five were wise. It lit for a long time because they had in the lamps, they had even extra one, extra oil of helping if when it's finished. If things have not happened, it will be increased. I will put this. I will increase this.
Na kuombea kuanzia leo, hautawahi safiri na nauli tu.
I pray for you from today. You will not just travel with only fare.
Disemba hii hautasafiri na nauli tu.
This December you will not travel with only fare.
Uanze kupigia watu, jamani nitumie.
You call people send for me. No.
Utasafiri na fare na bado kwa account kutakuwa na kitu yako ya kutumia polepole huko kwa jina la Yesu.
You will travel with fare. Account in accounting. You will use in the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Kuna kitu Mungu anaongea kuhusu kuzidishiwa na kuongezewa ya ziada.
There is something God is talking about increasing and multiplying.
Mungu wa mbinguni akushangaze.
May God amaze you.
Mungu wa mbinguni akutetee.
May God defend you.
Kuna maisha mapya Mungu anakupeleka.
There are new life that God is giving you.
Kuna kibali kipya Mungu anakupatia kwa ajili ya kuikomboa kizazi kijacho.
There are great favor God is giving you. Because delivering your generation.
Go slow.
Enda pole pole.
Go slow.
Enda pole pole.
Don't rush.
Usiwe na haraka.
Mambo ya Mungu hayataki haraka.
Things of God don't need rush.
Mafanikio ya Kristo hayataki mtu wa haraka.
Success does not need rush.
Pap, pap, Yanataka utaratibu.
No. It needs slowness.
Mtu mtaratibu.
A person who is slow.
Geukia mtu mwambie go slow.
Enda pole pole.
Things are already better. Things are already better.
Things are very better. When the Lord is on the throne, things are very better.
When the Lord is on, things
Things are very better. Things are very better.
are better, better, better.
Things are very better.
Better, better, better.
Things are very better. When the Lord is on the cross, things are very better.
When the Lord is, things are ready better.
Things are very better.
Things are ready.
Things are very better.
Things are ready better. Hallelujah.
Amen.
Mungu akiwa enzini, mambo,
When the Lord is on the throne, things are better.
Mungu ana mpango mwema na maisha yako.
God has good plans to life.
Maandiko anasema to give you a bright future.
Kuwapa maisha mazuri.
So ana work on tomorrow.
He is working on tomorrow.
I have plans to give you a bright future.
Nina mipango kuwapa maisha mazuri.
Leo ninaogelea kwa matope, but what I know, I have a very bright future.
I'm talking in the mud, lakini najua niko na maisha mazuri.
Leo sina fedha, but I have a bright future.
I don't have money, but I have a good future.
Leo sina ndoa, lakini I have a bright future marriage.
I have no marriage, but I have a good future marriage.
Hallelujah. Where do you see?
Amen.
Unaona hapa ama unaona kule?
Unaona nini? Where do you see?
Sisi ni watu tunaona kule.
There are people who see afar.
Mambo makubwa yanakuja.
Great things
Greater things are coming.